the last hours za Jacob Juma. Niliona during the burial alipewa torch. Alipewa torch na nini?
Torch.
Unajua sasa torch ni ya kuhound.
Mi nilisikianga tu torch na imewashwa. I think ilikuwa na betri mpya na imewashwa.
Iliwekwa kwa coffin.
Alai ndio niliona akiexplain, Robert Alai.
Yeah. Reason ya?
Akasema hiyo torch ati ile time itazima huo msee alimada anadai.
Ati ni ya kuhaunt his murderers.
Ah, hizo raya ziko alive mbaya.
Huh?
Actually,
Kuna mila zingine za kipumbavu.
Robert Alai ndio niliona akiexplain akasema if that torch goes off.
ilikuwa ni knife. Ilikuwa ni knife na torch. Ati sasa ni ya kuhaunt wale watu wako responsible for his death.
Yeah, knife na torch. Ati he's nini anawamulika when you sleep anakukamia na torch.
Kungekuwa hivyo si raya zingekuwa zinalala hapa nje. Hiyo ni idea ya kipumbavu, sikuwa isikia hiyo.
Oh, ya Jacob Juma. You hebu angalia Jacob Juma utaona
Yeah, sikuwa isikia.
Ah,
imeandikwa Jacob Juma alizikwa na torch ikiwa na betri mpya na I think bado kulikuwa na betri za spare.
yeah. Alkaline batteries.
Kulikuwa bado na betri za spare in case hizi ziishe,
A change. Aeke zingine.
light iendelee.
We, yenyewe
Umeicheki?
Azizi sijaicheki, but ni idea tu ya kipumbavu. Ni idea tu ya kipumbavu kabisa.
aliyeko hapo zilieko hapo you guy.
Hauamini hiyo ya kuhunt wasee wale walikumada? Walisema kwa mila yao mtu akiuliwa wanafanyanga hivyo. Msee tu mwenye amemadwa, si mtu yoyote, mtu mwenye ameuawa.
Yeah. Ah, hizo ni zile za kipumbavu. 'Cause nimetry kuiangalia but sioni, but hiyo ni idea ya kipumbavu kabisa.
He was Luhya, si ndio?
Yeah, he was Luhya, he was Bukusu, yeah.
Yeah. Yeah. Okay.
Kuna time yenye ndege ilionekana ikiingia, I think
Hiyo iliisha kitambo.
Papi.
ni Nairobi Hospital ama Karen Hospital. Wasio hata hiyo kitu ilikuwa na trend on Twitter. Torch has gone off. The torch has gone off. We are saying if you did it.
Hiyo ni upumbavu. Hiyo ni upumbavu ingine jo.
You guy ilikuwa ina trend, torch gone off.
Yeah.
You guy, hebu enda kwa Twitter, yani hapo tu kwa search torch gone off.
Gone off.
Ilikuwa ni sababu hiyo ilikuwa ina trend.
Yeah.
Kuna raia iliingizwa na helicopter kitu kama one month after ile raia kudai.
Yeah.
Wakasema wameanza sasa.
Kurunzi.
Oh, ndio nacheki hapo kuna raya inaitwa Author Sakwa Ongoma.
Kurunzi.
WHY JACOB JUMA WAS BURIED WITH A TORCH AND A KNIFE. Jacob Kabetes Juma was buried with a lit torch and a knife as Luhya Batura clan dictate for a renowned person whose life is cut short by killers. The lit torch helps the spirit of the dead to hunt down his killers in the dark spirit's world and use the knife upon meeting them. When the torch goes off, according to the beliefs, Juma's killers run mad, face rejection, die in an accident, or get struck by a bad omen or misfortune. Juma was also buried while sitting upright.
Ah,
Sababu ya walimadwa.
Yeah.
Sina kwambia hizo mila zao ni serious.
okay. Hakuwa na coffin?
Zi, kwa amekaa chini, hii side kuna torch, hii side kuna
Shit. Sikuwa najua jo. Yeah.
Ona hii raia inachekelea mila za wasee. Yaani hiyo ni position ya kuhunt hizo raya.
No, I'm not. I know ni mila zao but ni funny that
Mila zingine za kipumbavu.
hata nikidungiwa torch kali nimekaa chini niko like, hey, chain hizi.
Zi, akilala kuamka itakuwa ni kazi, lazima akae chini.
To see them coming.
Hiyo, yeah, hiyo ni upumbavu jo.
Hey. Alafu kitu imenibamba na hiyo explanation, si raya yoyote inapo hizo nini, hizo death rites. Kama ulikuwa raya ya kawaida na ulimado utapewa hizo vitu.
Yes, a renowned person whose life is cut short by killers.
A renowned person.
Juu
Yeah.
Okay.
nakumbuka hiyo mazishi yake hiyo guy ilikuwa ina trend sana. Especially raya za Kiluhya zilikuwa zinasema hatumalizi mwezi kabla tuone breaking news.
Yeah.
Walikuwa wanalia hivyo.
Ah.
Walikuwa wanalia mwezi lazima breaking news itapatikana mtu amededi. Hiyo raya imeenda ikamhunt.
Okay.
Yeah. Namuona mahali amekaa.
Na hii shit yote after all these years hakuna breaking news.
Anamcheki. Hakuna breaking news you guy.
Yeah. Customs zinakuwaga za kipumbavu.
Lakini si wanasema gatochi haijai zima.
Tunaona you guy wana. Oh, mm.
Torch ilizima, kwendeni huko.
Maybe death zao zinakuja in other ways but not.
Ilishazima. Torch gani itawaka for hiyo ni how many years? Si alidedi 2016 ama?
2016, yeah.
Ni 8 years ama 9 years sahizi.
Kwa hivyo inawashwa, eh? Inawashwa.
Inachangwa imewashwa. Sina kushua alikuwa amekaa chini na ameshika tochi na mulika grave.
Okay.
And then sasa hii side kuna upini. Just in case aone hiyo raya wamalizana na.
Na mshanda.
Wamalizana.
Mapangale.
Hiyo ni custom ya kipumbavu kabisa.
Hizo maburial rites zinakuanga zimeshika mbaya sana. Zimeshika mbaya sana. Ya Mandauo nilikuwa nasikia unafungwa kamba kwa mguu and then unatupwa kwa forest. Ukiona hiyo kamba ina move move, wanajua hujadedi. Na nilikuwa naambiwa Eh?
Na ukigrabiwa na mnyama,
Na mnyama si ni hivyo.
si kamba ita move.
So utaenda wacheki. Juu Mandauo alikuwa anasema, nilikuwa naambiwa na Mndauo, ukigonjeka hakukuwa na story na hosi.
Yeah, ilikuwa ukifika level fulani.
Ukigonjeka unapelekwa tu kirayo unaambiwa pole sana.
Sasa ni tuberculosis jo. Maybe ilikuwa disease za kitu ya kipumbavu pia.
Yeah. Kusi ndio nini? Hata inasemekanaga like wase wengi waliotumika kama makadava, like hata Nairobi University medical students, raya mob ziko Chiromo ati ni wa Mandauo. 'Cause bado hurusha body kwa nini?
Oh, bado wanaenda kutupa hizo body.
Yeah, kwa forest, eh.
Oh, juu Raila ilikuwa nasema.
So Kenya wanakuwaga rada, wakameambia like, simtupatie hii maiti. So unapata jo unapasua raya. Jo, unashtukia umeacha kwa desk, unapata imeruka juu kwa, oh shit.
I must have hit a nerve.
Raya zingine jo, juu kuna time nilikuwa natolewa na unajuaga wanafunga dingo na kamba kwa miti ukiwa ndethe. So kuna raya fulani Ndauo. Huyu nilikuwa natolewa stories za kindauo kabisa. Niambia kuna mmoja alifungwa and then kulikuwa na ng'ombe iko na ndama. Kaka kandama kado.
Yeah.
Calf.
So unajua ka calf. So unajua wanga kananyonya madhake akiona star. So you guy kaenda kaona.
Alafu unajua kana ndio ka grip.
Alafu sasa blanda. Kana uaga kanarusha kichwa. You guy, raya iligongwa you guy. Ilikuwa inanyonya kigongwa jo. Ikaanza kulia na kindauo jo. Sasa ule ndauo kukaa mwenye ng'ombe akaona ni kama ana defile. Hiyo ni another crime jo.
Sasa Yesu amefungwa hivi.
Sila ile autoerotic asphyxiation.
Si walikuwa wanasema ameziita. Unajua ng'ombe za kindauo unaweza iita.
Yeah.
Unaweza iita.
Mwah, mwah. Kuna raya za ocho unasikia. Mama.
You guy. Walikuwa wanasema aka ng'ombe you guy. Kalikuwa kamenyonya the whole night.
Kuza kuna kitu inatoka.
Hakuna kitu inatoka jo. Raia ilikuwa inapiga nduru the whole night.
Ama kuna kitu maybe kaendelea. But
Hiyo ni serious. Yeah.
Ilikuwa ni serious mbaya. Alikuwa anasema ilibidi hiyo raia sasa ifungiliwe juu mali nalinga ng'ombe ndogo hizi.
Oh, okay.
Shit, jo. Inaitangwa ni African Customs Aguan. Okay.